Ya kama Sugu alivyoongea hapa kaka yetu, ni kwamba na furaha pia kuwepo katika tukio hili la kihistoria, kwa sababu kiukweli Sugu umetuinspire sana. Hata mimi mwenyewe binafsi tangu naanza kutoa wimbo wa kwanza ni mimi, nadhani kabla, nadhani ilikuwa ni mimi, mpaka leo hii umetuinspire vitu vingi. Na katika nyota zake alizojiwekea kuanzia alipokuwa mlinzi na kuuza mitumba, alisahau kwenye upande wa siasa. Ndio msanii ambaye aliingia kwenye siasa akawa mheshimiwa, na ilifungua njia kwa watu wengine ambao walikuja baadaye. So hongera kwa hilo kwanza, na mimi niko 101% ya kuweza kusaidiana na wewe na kufanikisha hii tukio la kihistoria, kwa sababu kiukweli ni kwamba unaona mheshimiwa rais wetu kuja katika event kama hii haijawahi kutokea, na tunaona hata duniani huko sidhani kama ilishawahi kutokea. Sana sana ni kwamba wasanii wanaalikwa Ikulu wana perform, lakini sasa mheshimiwa rais kwenda katika event hiyo ni kitu cha kihistoria. Kwa hiyo naamini ni siku zote unafanya vitu ambavyo vinafungua njia au vitaweka alama katika industry yetu ya muziki. Kwa hiyo nitakuwepo tarehe 31 na wasanii wenzangu, alafu baada ya hapo tutaenda nyumbani lounge kwa dada yetu hapa tuweze kucelebrate pamoja miaka 30 ya Mr. Two. Nadhani pia tu celebrate miaka 50 ya kwako, sio bwana?
Yeah, Kidingi.
Asanteni sana, shukrani.
Na kila kitu kiko wazi kwa kila mtu. Kwa hiyo tuwakaribishe tu sana mje kujumuika na sisi kuweza kusherehekea miaka 30 ya kaka Sugu na mengineyo, na vile vile baada ya shughuli nawakaribisha Nyumbani Lounge, kutakuwa na after party.
After party.
Tushamaliza ku perform kila kitu, tunaenda kujivuruga kule. Karibuni sana. So.
Naitwa William Mungai kama nilivyojitambulisha, sina mengi, mengi yameongelewa. Naomba tu niseme kwa ufupi na shukuru sana kama mwenyekiti wa maandalizi haya CRDB Benki, the courage au uthubutu wa taasisi za fedha na taasisi nyingine kusapoti mziki. Wakati mwingine kunakuwa kuna changamoto, lakini CRDB wameelewa hili jambo kwa ukubwa wake wote. Ni benki ambayo always imekuwa a step ahead, imekuwa mbele ya benki nyingi katika kutambua mambo mengi, huduma nyingi. Kwa hiyo nitaka tu kusema asanteni sana, asante kwa Mr. Mangire Kabunda ambaye pia tulikuwa naye, naomba niseme publicly na idara yake kwa kuamua kwamba hili ni jambo la muhimu. Asante kwa CEO Majid Nsekela pia kwa kuona hili ni jambo muhimu, na of course kwa Jocelyn, bosi mkuu Jocelyn Kamwanda pia tunamshukuru sana kwa kukutana na sisi, kwa kutuelewa na kuamua kusapoti hili tukio. Ni tukio kubwa, ni la kihistoria. Slogan kuu, ota ndoto kubwa. Ota ndoto kubwa, inspiring the youth to dream big. Hiyo ndio cha muhimu katika hii yote, na sio tu kuota ndoto, lakini pia kufanyia kazi ndoto yako. Hiyo nayo ni hatua. Usikae tu kitandani unaota, lakini nyanyuka, ifanyie kazi kama Mheshimiwa Sugu alivyofanya. Na niseme tu kwamba pamoja na kwamba CRDB wametusupport fully kwenye concert, wanatusupport kwenye tour, kama mwenyekiti ninaomba, nina call kama kuna taasisi nyingine ambazo zinaona hili ni jambo zuri ambao wangeomba, wangetaka na wao washiriki. Haya ni mambo endelevu, tuna wasanii wengi. Sugu alipigania sana wasanii kupata haki zao. Mtasikia mengi hata siku ile ya concert, kuanzia kuanzishwa kwa COSOTA alikuwemo na kina Joe Kitime wakipigania hivi vyote. Amepigania watu walipwe vizuri. Sisi always huwa tuna imani kwamba sanaa inaweza ikaboresha maisha ya watu. Kwa hiyo naomba ni call rasmi kwa taasisi yoyote ambayo ingependa kujumuika, basi namba yangu 0763 210 607, au mtaweza kuwasiliana na Mheshimiwa Mbilinyi Sugu directly. Mimi ni hayo, asante.
Huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile Malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.